Mtazamaji, tuelekee kaunti ya Busia ambapo madereva wanaosafirisha mizigo hasa leo masafa marefu wametakiwa kujiunga katika vyama vya mashirika ili wapokee mafunzo ya kila mara. Anavyotaarifu mwanahabari wetu wa kaunti ya Busia Robert Malala ni kwamba kulingana na mamlaka ya barabara kuu nchini KENHA, pana haja ya madereva hao kuhamasishwa kuhusiana tu, kwani wengi wao wanajipata upande mbaya wa sheria wakiwa barabarani bila ufahamu wao.
Akiongea kwenye mkutano wa uhamasisho ulioleta pamoja madereva wa magari ya mizigo kutoka kaunti ya Busia, Bungoma, Siaya na Kisumu, meneja ya kituo cha kupima uzani wa magari mjini Busia George Ngugi amesema kwa madereva wengi wanajikuta kinyume cha sheria kwa kukosa ufahamu, na iwapo watajiunga na vyama vya mashirika watapata uhamasisho.
This event brings us together with the transporters who are in self-regulation. So they decide to comply and we come together to avoid much of the frictions between us and those who don't know the law, because that is not provided and is not acceptable. So we train them, we show them the kind of the bridges we have around. It is also our responsibility to enlighten them if there is any new law that is coming into place. The current schedule of fines as provided from 2021 to 2030 is in place. So they also have to enlighten them as to when and if there is any changes that is coming up currently.
Aidha, Ngugi amepinga tetezi kwa mamlaka hiyo inalipisha faini kupita kiasi kwa madereva ambao wanavunja sheria, huku akisisitiza kuwa kiwango hicho kinaambatana na sheria za mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuwahimiza madereva kuwa watiifu ili kujiepusha na gharama ya kulipa faini.
The fines are not, it's not a government of Kenya thing. It is an East Africa member state affair. They came up with a schedule because you're not supposed to overload. So if the government come up together and find a way of making it more punitive for those who overload, because the first schedule was a bit friendly for the last 3 years, but now it has been assumed that everyone now knows the legal limits and they are supposed to comply. There are those who don't want to comply. So it's either you comply or you're out of business. So it is very important for them to keep on checking on the current status of the fines.
Usemi huo umeungwa mkono na katibu mkuu wa kitaifa wa muungano wa madereva magari ya kubeba mizigo Kennedy Karisa, ambaye amewataka madereva kuzingatia sheria ili kujiepusha na kukamatwa kila mara katika vituo vya kupima uzani. Vilevile, katibu huyo amewasuta madereva magari ya mizigo mashinani kwa kuvunja sheria kila mara, huku akiwahimiza kuiga mfano wa wale wa masafa marefu.
Unajua wakati inakuja kwa sheria, sheria lazima uweze kufuata sheria, na ndio kwa maana tumeleta kikao hii ili tuweze kueleza transporters. We tell our members ya kwamba we now have to follow this law, and now we are actually informing them. Some of them ni ile ignorance, hawajui, and that is why we have brought them here. But we also hatujawaleta ile kukuja kuwaambia ya kwamba mmekuja kupigwa. Tumewaleta ya kuja kuwaambia sheria inasema hivi, na lazima tuangalie vile tutafanya kazi na hawa ili tuweze kuchunga barabara zetu.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, asante mwanahabari wetu wa kaunti ya Busia Robert Malala kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kufikia hapo nimeweza kutamatisha.